Mambo vipi mtazamaji wa BBS Media? Mimi naitwa The Real Abdulfarid Garincha, Roger Mo akiwa nyuma ya kamera. Kama ilivyokuwa kawaida bwana, tunaendelea kukuhabarisha, kukuletea zile habari za kimichezo ambazo zinafanya vizuri nchini Tanzania pamoja na nje, ama tunavuka mipaka ya Tanzania. Na leo tupo na moja kati ya mashabiki maarufu, kati ya shabiki maarufu wa klabu ya Simba Sports Club. Ataenda kujitambulisha mwenyewe. Tunaenda kuzungumza mambo kadha wa kadha ikiwemo kuelekea mchezo wa Kariakoo Derby ambao unatarajiwa kufanyika leo pale visiwani Zanzibar majira ya saa 2 na nusu usiku. Tutaenda kuzungumza naye tusikie maoni kutoka kwake. Bwana, mambo vipi?
Bwana fresh kabisa.
Unyama?
Unyama sana.
Naona bado mnahuzunika eh?
Majonzi bado. Kama mimi leo nimeamka saa 3.
Bado Bado nasikitika.
Majonzi. Maumivu. Basi nikajua nikiamka tutakutana na surprise hata ya Faisali. Kimya.
Wanasema sasa hivi ikifika asubuhi mnapitisha lokoo. Uangalie wachezaji wote wapo.
Ukute unaamka asubuhi unakuta hata na Simba yenyewe imetambulishwa Yanga. Yaani tushakuwa na hofu sasa.
Bana, tuzungumzie transfer ya Selemani Mwalimu. Wewe kukutana na taarifa Selemani Mwalimu kwamba amejiunga na klabu ya Yanga wakati tayari alitambulishwa kama sehemu ya wachezaji wa kikosi cha Simba kwenye tamasha la Simba Day. Wewe ulipokea vipi?
Mimi nimeipokea yani sana, kwangu imekuwa negative sana kwa sababu Selemani Mwalimu ni striker pale Simba ambaye tulikuwa tunamtegemea. Ndio striker ambaye alikuwa amebakia na tunamtegemea. Kwa sasa hatuna striker tegemezi zaidi ya Selemani Mwalimu. Umeona? Kwa hiyo tulikuwa tunaona labda striker aliyokuwepo nani anamsaidia na au Selemani Mwalimu nani anamsaidia. Umeona? Hakuna. Sasa hivi tunaona tuna haja kabisa ya kuwachukua ma striker ambao hawakuwa ndani ya mipango ya Simba. Kwa hiyo tunaenda kuforce kuchukua ma striker ambao ndo watatusaidia, lakini sio machaguo rasmi na sio machaguo mazuri ambayo tutakuwa tumeyapendekeza na kuyafikiria muda mrefu. Sababu sehemu ya striker ni sehemu ambayo mchezaji anatakiwa awe na akili timamu, ajue nini anakifanya.
Mnaonekana sasa hivi hamwezi kubatwa na watani wenu. Yaani wakimtaka mchezaji kwenu wanamchukua. Ilitokea hivyo kwa Clatous Chota Chama, Chama kagoma kuongeza mkataba akaenda kujiunga na wao. Alikuwa nahodha Mohamed Hussein the same. Suleiman Mwalimu mpaka ametrain na timu, lakini usiku amekuja kumchukua, wanaenda kumsajili. Unadhani ni sehemu gani ambayo inafanya nyinyi mnashindwa kubatwa na Dar es Salaam Young Africans?
Ni sehemu ya viongozi. Yaani viongozi sisi ndio wanatuangusha. Kiukweli kabisa Simba viongozi hatuna. Hatuna viongozi kabisa kabisa kabisa. Yaani kikubwa zaidi wanachofanya ni kuteremsha sifa ya Ahmed Ally. Yaani ni wanamshusha sifa Ahmed Ally. Kwa sababu Ahmed Ally ni msemaji ambaye anajitambua, ana akili, anajua namna ya kukusanya watu na kila kitu. Lakini namna ya uongozi wa Simba ulivyo unamfanya Ahmed Ally aonekane muongo. Yaani aonekane wapi atakapoficha sura yake. Sema tu ndugu yetu kajaliwa kuwa na moyo mgumu na kuweza kufanya kile kitu ambacho anakiona kiko mbele yake. Lakini uongozi wa Simba ndio unatufanya sisi tushindwe kupata chochote na hatuwezi kupata. Leo hii Yanga wana uwezo hata kumtambulisha Mangungu kwao. Mangungu utasikia ukiamka asubuhi utasikia Mangungu yuko Yanga. Utasikia Magoli yuko Yanga. Yoyote Yanga chochote kwetu wanaweza kufanya. Chochote wanaweza. Sasa kuona sisi tunashindwa kufanya chochote kwa sababu viongozi wenyewe hawaelewani. Kwa hiyo kufuatilia hizi interview zao, Magoli anasema kwamba sisi mchezaji anataka sijui bilioni 1. Tena yenyewe kwa mkopo. Pesa ndio ina thamani kuliko mchezaji. Hata hapo mchezaji akisikia hivyo anaweza kaa na nguvu tena kucheza Simba? Hawezi kuwa na nguvu. Hapo hapo Ahmed Ally ana kwenye interview zake anasema Selemani Mwalimu tulikuwa tunamtegemea sana. Just imagine, unganisha maneno utaona kabisa kwamba hakuna combination nzuri ya viongozi. Yaani viongozi hawaja match. Yaani kila mmoja yuko kivyake. Huku ukisema uongozi unafanya jambo la kuisogeza timu, viongozi wasingekuwa wanagombana. Ukishaona tu kuna ugomvi baina ya viongozi na viongozi wanatupiana maneno, ujue hapo timu haiwezi kufika sehemu yoyote.
Yes, lakini tumeona kuna kampeni bwana ya kusajili X Factor player kwa kununua jezi piece 100,000. Unadhani hiki ambacho kinafanyika ni kama vile kinaonekana kipo tu kwa upande wa mzabuni ambaye yeye ndo anauza jezi ili hela ipatikane anunuliwe mchezaji. Haionekani kuwa na nguvu kutoka kwa viongozi wengine. Na siku ya Simba Day pia rais wa heshima wa klabu Mohamed Dewji yeye alitangaza vipaumbele ama maombi ambayo amepeleka kwenye bodi ya wadhamini. Vipaumbele ambavyo pia inaonekana mzabuni ndo sehemu ya mkataba wake kwamba ajenge medical center, ajenge uwanja, ajenge nini. Unadhani hii ndo mwendelezo wa kutokuwepo kwa muunganiko mzuri kwa viongozi?
Yeah, of course, kwa sababu hakuna viongozi wenye kutambua kwamba mpira unataka nini Na hakuna viongozi wenye kujua nani athaminiwe, nani asithaminiwe. Maana wao kila mmoja amejitengea kwenye fungu lake kwamba mimi njia zangu ni hizi, nitafanya mipaka yangu ya kazi bila ushirikiano wa mtu yoyote. Kila mtu mimi mpaka yangu nitafanya hiki bila kushirikiana mtu yoyote. Lakini wakishindwa kujua kwamba uongozi yupo top ambao anaweza akasema kitu na wote wakafata kile ambacho kimefanyaje kimesemwa. Kikubwa kiwe kizuri, na kama sio kizuri basi watakaa pamoja, watashauriana, vitu vinafanywa vinaenda vizuri. Wachukua, just imagine, angalia Engineer Hersi na kina Arafati na kina nani wakikaa chini wakifanya jambo hilo ni la uhakika. Umeona? Lakini huku sisi Simba ni tarehe tu, tarehe tu, tutafanya hiki, tutafanya hiki, tutafanya, yani hakuna kinachoeleweka. Leo nenda kamuulize shabiki wa Simba, wachezaji waliosajiliwa na Simba ni kina nani? Hajui. Huyo shabiki yuko uwanjani kila siku, hajui, hawezi kufuatilia kwa sababu ni ile tumesajili tu, bora tumesajili wachezaji. Yaani unasajili mchezaji bado tunasema tumpe muda. Mwisho wa siku tunakuja kumuona kocha hafai. Kumbe no, ni uongozi ndio umesababisha mpaka kocha aende akaonekane hafai. Unajua tukiharibu huku juu ndo tunaharibu mtiririko wote wa mfumo wa mpira wetu. Kwa sisi Simba yani hatuna tutakachokifanya kitaenda mbele. Leo hii Yanga akiweka nembo kijiko kile, kijiko akiweka nembo Yanga ndo kijiko kinanunuliwa. Nenda kaeke Simba. Jezi unaona tumetangaza zinatembea? Hazitembei kwa sababu gani? Viongozi wameharibu kila kitu. Yaani misimamo yao inatufanya sisi tusione wapi tunaenda. Yaani hawatupi mwanga, wametuwekea giza mbele, ndio hivyo tu basi, kwa sababu tuna timu tutafanyaje?
Namna namna.
Hatuna namna.
Mnabaki tu mnapenda huku mnaumia.
Tunapenda huku tunaumia. Mwisho wa siku mimi nitashindwa, nitahamia zangu Yanga na mimi sitaki furaha.
Eh? Utahamia?
Nitahamia Yanga. Hii kwa mimi sitaki furaha.
Yaani unahamia Yanga kufuata nini?
Furaha. Raha, yani Yanga raha. Nafuata raha kule raha. Wenzetu wana enjoy, yani ukimuona shabiki wa Yanga na vidonda vya tumbo, huyo labda hali tu. Lakini njoo kwa mashabiki wa Simba, so stress, njoo wengi wagonjwa na mavidonda ya tumbo, stress. Hao ni mashabiki wa Simba, mimi nakwambia.
Kwa kikosi kilichosajiliwa unaona mna nafasi ya kutoa ubingwa msimu huu?
Hamna. Hamna. Ubingwa hatuwezi kupata sisi, niko hapa. Tukipata ubingwa mimi sitajihusisha na mpira wa aina yoyote. Hata kwa viwanja vya Sodo nitakuwa sihudhurii kuangalia Sodo anavyocheza. Hata kwenye huku ndondo sihudhurii.
Zio nakuangalia.
Mimi sina nakwambia ukweli. Ubingwa safari sisi. Aha. Kudadeki.
Au ndo mnaanza na ngao ya jamii?
Ngao ya jamii pia hamna kitu. Hatuwezi. Hatuwezi kuchukua. Yaani labda itokee bahati mbaya. Yaani Yanga wapoteze bahati mbaya. Kwa sababu wao wameanza kutupiga huku nje. Yaani wameweza kutugonga huku nje. Twa wanasubiri sehemu ya mwisho kumalizia. Wasingetupiga nje tungepambana. Ila tayari wameshavunja nguvu huku. Mimi nakwambia mashabiki wengi wa Simba ambao walitakiwa kusafiri leo kwenda Zanzibar hawakwenda. Wengi miongoni mimi nilikuwa nataka niende zangu Zanzibar leo. Sikwenda.
Sababu ya umafia mnaofanyia.
Sasa si bora hela yangu ninayoitumia, si bora ninunue nyama nile nyumbani. Tafanyaje? Sijaenda. Kwa sababu wale jamaa wana roho mbaya kwa kweli. Ka Yanga. Wana roho mbaya. We.
Hawajataka hata mnywe chai.
Watu asubuhi wameshinda njaa. Kila mtu ni stress tu. Selemani Mwalimu, kwa sababu ile tukio limetokea. Yaani sisi mashabiki, viongozi watatueleza nini tuwaelewe? Yaani watakaa kamati gani itakaa tufikishie ujumbe gani sisi tuwaelewe? Hatuwezi kuwaelewa. Kwa sababu kimetokea kitu ambacho sisi wenyewe tunaona kabisa hichi hakiwezi. Kwa nini kimekuwa hivi? Wanatuumiza. Basi haya message wewe mwalimu Selemani nani Faisali wapi? X Factor ipi?
Kwa hiyo unaamini X Factor player hawezi kuwa Faisal?
Hawezi, sio Faisal.
Kwa nini sio Faisal?
Sijui, lakini sio Faisal.
Thamani ya bilioni 3.9 nadhani Simba wanashindwa kutoa kumnunua Faisal.
Pesa iko benki sasa nimepata wapi? Mpaka bosi atoe password. Mpaka bosi aende benki, bado iko benki. Nani anasubiria hela iko benki? Katoe hela weka mezani. Wewe unataka kumsajili mchezaji unamwambia hela iko benki?
Makosa yaliyofanyika misimu minne ambayo mmekosa ubingwa misimu minne mfululizo, unadhani ni yanaweza kwenda kujirudia ama unaona tayari ameshaanza kusoviwa kuelekea kwa msimu mpya ambao unatarajiwa kuanza wiki hii?
Msimu huu ulivyokuwa unamalizika tulikuwa tunasema matatizo at least yanaenda kufanyaje? Kuisha, lakini Msimu ulivyoanza nimeanza kuona makosa mengi ya timu yetu. Cha kwanza, tumeshindwa kuwazuia wachezaji ambao kwetu ni mahiri na ni wazuri. Tumemwacha Musa Kamara, Pimpin Kamara tumemwacha. Tumeacha wachezaji ambao walishaizoea Simba, wangeweza kufanya mwendelezo mzuri kwa kujua madhaifu ya nini ya timu yetu. Tumewaacha. Tumeenda kuingiza maingizo mapya ambao wale wachezaji waliotoka wana uwezo kuliko hao waliofanyaje, walioingia. Hilo kosa la kwanza kubwa ambalo tumelifanya. Kosa lingine upande wa viongozi. Viongozi wangeangalia nani hawezi, nani abaki, nani. Kwani Simba tumekuwa hakuna mtu wa maamuzi kwamba huyu hawezi aende, huyu anaweza abaki. Huyu kwenye uongozi ndio hakuna mwenye maamuzi, kila mtu anajiamulia. Mangungu akisema mimi sitoki, atoki. Nanio Magoli akisema mimi nibaki, anabaki. Si kina Ashabalaka akisema mimi nafanya hivi, anafanya hivi. Tunakuja kina Try Again, kila mtu ana maamuzi yake Simba. Kwa hiyo nani atamsikiza mwenzie? Kila mmoja mkubwa. Umeona? Hayo ndo makosa ambayo hatuwezi kumove. Ubingwa sisi tutausikilizia kwa bomba.
Sasa unadhani nini kifanyike ili kuondoa hiyo migogoro ambayo ipo kwenye ngazi ya uongozi ili timu iweze kufanya vizuri, mrudi kwenye ubora ule ambao zaidi ya misimu mitano sasa mna miss kuona timu yenu ikiwa na performance nzuri na kupata mafanikio makubwa kama ilivyokuwa inapata kwa miaka mitano nyuma?
Pale ni kuvunja uongozi wote. Fukuza wote. Wote, akusibaki hata huyu. Hata mmoja abaki Ahmed Ally tu labda na tajiri mmoja. Tajiri mwenyewe aende, matajiri wapo kibao. Abaki peke yake Ahmed Ally yule ana uwezo wa kuizungumzia timu ikaenda. Ondoaje viongozi wengine sasa? Kwani wadhamini wengine hakuna? Wamejaa kibao. Shida yetu sisi njaa zinatupeleka mashabiki wengine njaa, uchawa mwingi. Tajiri, tajiri, tajiri nini? Tafuta hela, kila mtu asiwe tajiri yako. Umeona? Hiyo ndio inasababisha tunateseka mpaka leo. Lakini uongozi vunja wote. Atakaye kuwa anataka aendelee na Simba afate mikakati. Na tunanyanyaswa hivyo kwa sababu timu haina mashabiki ambao wako active, hamna wanachama ambao wako active. Lakini kingekuwa kuna wanachama ambao wanaweza kuizungumzia timu ikasimama kwenye maamuzi, basi Simba ingeenda. Hakuna wanachama ambao wanaweza kusimama kwenye maamuzi. Sasa hivi useme haya jezi tu kununuliwa zinunuliwe, au useme wanachama wachangie tu, sisi wanachama tuseme tunamtaka mchezaji fulani, itolewe hapo. Umeona Yanga wanavyofanyaga? Kuna fine si dakika 0 imechangwa imeisha. Njoo Simba.
Hela ya X Factor haijapatikana.
Iko wapi?
Bado.
Haiwezi kupatikana. Mimi nikipatikana hapa labda Jeruti aweke hela yake. Mimi nimewaambia hawa migogoro yenu mtamsababisha Jeruti, watu ana moyo wa kujitolea kwenye timu, anafanya kila kitu, mtamsababisha hata huyu Jeruti apotee. Kwani kuna mtu anataka hasara? Jeruti tutamkosa yule pale. Lakini ilikuwa ni msaada mkubwa unakuja kwenye timu. Tutampoteza yule. Jeruti kaja akakomboa mashabiki. Mashabiki wale wana kuuza jezi wanaenda mikoani kusupply jezi. Umeona? Jeruti huyo huyo yuko pamoja, yuko Bennett, lakini hebu angalia akapewa kipaumbele. Kwenye tamasha tu kipaumbele, sijui kama jamani, mimi nachoka, mimi nachoka kabisa. Hii timu yetu hii tutakufa na pressure. Mimi nitahama nikiona naumia, nahama.
Unafuata furaha.
Mimi nafuata furaha bana.
Utaenda kwa watani. Kweli moyo utaenda kule?
Maumivu yakizidi. Unajua nikwambie kitu. Yaani ukiona mfano umemtesa mke wako sana, akimpata kumpenda, umemkosa, akakusahau mazima. Kwa hiyo mimi nikiona hii mateso yanaendelea, naama. Haki ya Mungu.
Kwa kumalizia, kwa misimu kadhaa, moja ya changamoto kubwa ambayo imekuwa ikionekana ni eneo la uuzwaji na ununuaji wa jezi feki. Na msimu huu pia tumeona Simba wana kampeni yao ikiwa ni mwendelezo wa msimu uliopita chini ya Jayrutty kuhakikisha wanakamata jezi feki. Unadhani ni nini kifanyike ili kuondoa, kupunguza ama na kuondoa kabisa hii changamoto ya watu kuuziwa na wao kununua jezi feki?
Hii changamoto ili ishe, si ndio? Changamoto ili ishe, watu wanatakiwa wajitambue kwamba ni biashara za watu. Tukiona biashara ambayo inafanya watu wanapata furaha, basi tusiingize ikawa karaha. Sawa, kuna watu wa hali ya chini pia, na wale pindi wanapotoa jezi wajue pia kama kuna watu wa hali ya chini watashindwa kununua hiyo jezi kwa bei kubwa zaidi. Waangalie price ya ile bei ambayo wanaiweka ya jezi, washushe angalau kidogo, japo kunakuwa kuna thamani ya jezi inavyouzwa, lakini waangalie namna jezi itakavyouzwa, kila mmoja apate, mwenye hela apate, sio kwa na hela afanyaje apate, ili tutokomeze hizi jezi fake. Out of hapo kila mmoja atatamani kuvaa jezi ya Simba au jezi ya Yanga. Tuangalie bei Ili hivi vitu visitokee, lakini jezi feki zinaweza ikatengenezwa na watu wakauziana ndani kwa ndani, tusipoangalia hizi bei ambazo tunaweka kwenye ununuzi wa jezi.
Shukran sana.
Mimi nashukuru sana.
Bana, mimi naitwa The Real Abdul Farid Garincha, na huyo ni Kiwale bwana, yeye akitupitisha kwenye moja na mbili kuelekea kwenye dabi na yale ambayo yanaendelea katika uongozi wa klabu ya Simba. Tukutane safari ijayo. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare, bila kusahau pia kutufollow kwenye mitandao ya kijamii kwa maana Facebook, Instagram, TikTok pamoja na Twitter. Mimi naitwa The Real Abdul Farid Garincha, Roger Mo akiwa nyuma ya kamera. Mpaka safari nyingine. Ciao.